Akagugumia akiwa anajisogeza ukutani. Akaruhusu akili yake iweze kukumbuka kilichotokea. Mbele yake akaona kuna mlango uliotundikwa pazia jekundu, na kando yake kulikuwa na chungu chenye maji yaliyotulia. Akasogea pale peku, akayatazama maji hayo. Kisha akarudisha macho yake kwenye pazia jekundu. Akapata shauku ya kutaka kufunua pazia hilo ili aone atatokea wapi. Naam, ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu hii inayokwenda kwa jina la Pesa ya Damu. Nakukaribisha sana, msimuliaji wako ni mimi yule yule BHB wa makala Simulizi. Nikikukaribisha katika sehemu hii ya tatu ya simulizi yetu hii ambayo ni tamu kabisa. Na kama wewe ni mgeni katika channel yetu hii, basi bonyeza neno lililoandikwa subscribe ambalo liko chini ya video hii ili tuweze kwenda sambamba kwenye simulizi yetu hii. Basi bonyeza neno hilo ili tuweze kuendelea simulizi yetu katika sehemu hii ya tatu. Naam. Akapata shauku ya kutaka kufunua lile pazia ili aone ni wapi atatokea. Akafunua taratibu. Palionekana kuwa na giza sana kiasi kwamba haikuwa rahisi kwake kuona kwamba kulikuwa ni nini ndani ya chumba kile ambapo ni kitu gani kilikuwemo. Alishindwa kujua kabisa. Hatimaye akaingia ndani ya chumba hicho na kelele zikaanza kusikika akigumia. Bana, kelele hizo zikamfikia Ekambi akiwa katika chumba chenye mfanano na chumba kama kile kile ambapo alikuwepo Sam. Yeye alikuwa bado hajaingia kwenye mlango wenye pazia jekundu. Ilikuwa ni lazima mtu uingie hapo sababu hapakuwa na mlango mwingine wa kupitia. Kwa hivyo kwa namna yoyote ile ilikuwa ni lazima upitie kwenye mlango ule ule, yaani kupitia pale kwenye pazia jekundu. Ni hivyo bwana, Ekambi akatamani kutoka. Akaelekea kwenye mlango ule wenye pazia zito jekundu, akafunua na kuingia bila kuogopa giza. Alihitaji zaidi kutoka hapo ili aweze kuingia na kupita kwenye njia ya peke yake ambayo ilikuwa ikionekana ilikuwa ni katikati ya mlango huo. Basi bana, na mke wa Ekambi akaendelea kumtafuta mume wake bila mafanikio yoyote yale. Mauzauza aliendelea kumtesa usiku kucha hadi kulipopambazuka. Alikuwa wa kwanza kuamka, akaziona nyayo za wale fisi ambao aliwaona usiku. Akazifuta maana zilikuwa zinatokea kwake, kisha akaelekea ndani. Bana akafunga safari ya kuelekea kwa mwenyekiti ili kujua kama kuna chochote ambacho mwenyekiti alikuwa tayari amefanikiwa kukipata kuhusu mtoto wake. Akatembea haraka hadi akafika kwenye ofisi za mtaa ambazo usiku zilimhenyesha kwa mauzauza. Alipofika alimkuta mwenyekiti. Oh, karibu sana Sauda. Akakaribishwa na mwenyekiti naye akaketi. Mwenyekiti, bado mtoto hajaonekana hadi sasa, sijui kwa kweli nifanyeje. Na vipi kwa upande wenu? Akauliza Sauda akiwa na shauku ya kutaka kujua kama mwenyekiti kuna jambo ambalo wamegundua kuhusiana na mtoto wake.
Lakini mwenyekiti alimjibu, bado hatujafanikiwa chochote tokea tulipoachana jana jioni. Sasa tunaweza tukaenda polisi kutoa taarifa ya upotevu wa mtoto, akasema mwenyekiti. Kisha akaandika barua na kisha akaongozana na Sauda kuelekea katika kituo cha polisi ambacho kilikuwa karibu yao. Sauda akiwa njiani alionekana kuwa mnyonge sana. Kupotelewa na mtoto si kitu cha kawaida kabisa. Ni jambo ambalo lilikuwa linamsumbua kabisa kabisa. Jikaze Sauda. Najua inauma lakini hakuna jinsi. Imeshatokea, huenda jeshi la polisi linaweza kufanya uchunguzi na hatimaye ukampata mtoto wako. Kwa hivyo ni kushauri Sauda, hebu punguza majonzi. Mwenyekiti akajaribu kumtia moyo mke wa Ekambi. Walipofika polisi walitoa taarifa ya kupotea kwa mtoto. Uchunguzi ukaanza mara moja wa kumtafuta mtoto, pia kumtafuta Ekambi. Maana kutoweka kwa mtoto kulihusishwa na kutoweka kwa Ekambi ambaye alikuwa hapatikani kwenye simu kwa wakati ule. Ikawekwa dhana huenda anajua alipo mtoto, ndio maana amezima simu, bila wao kujua kabisa kwamba Ekambi kule alipo kwenye jumba lile la miujiza kulikuwa na hali ambayo huwezi kupiga simu wala kupokea simu. Kwa kifupi, mtandao katika jumba lile wao walikuwa hawajui kabisa kwamba hakuna mtandao wa simu kule. Sauda na mwenyekiti wakaondoka kituo cha polisi huku wakiwa na tumaini la kupatikana kwa wote wawili. Na Sauda hakutaka kumweleza mtu juu ya mauzauza ambayo alikutana nayo usiku, na sababu hakuwa na ushahidi juu ya hilo. Aliona kabisa kwamba kama ataanza kueleza kuhusiana na mauzauza yale, huenda angeulizwa maswali ambayo na yeye asingepata majibu yake. Alihofia kuonekana amechanganyikiwa kama ambavyo yeye alikuwa anamuona Ekambi kwamba akachanganyikiwa. Ndio hivyo bana. Alipofika nyumbani anakoishi, akapewa pole na majirani ambao walikuwa na taarifa juu ya kutoweka kwa mtoto wake Sadifa. Huzuni ilimtawala Sauda. Hakujua mtoto na mume wake wapo wapi. Hakuwa na mtu wa kumfariji, hivyo aliketi mlangoni akiwa amejishika tama. Na mara akaja jirani mmoja akiwa anamuita Mama Mwamvita ambaye alikuwa jirani upande wa kulia na Sauda. Kuna nini? Akauliza Sauda, maana jinsi alivyoingia alikuwa kama ana taarifa isiyo ya kawaida. Sauda akahisi labda ni taarifa ya mtoto wake. Jamani, nimechoka mwili mzima, akasema jirani huyo ambaye alikuwa akiitwa Asha. Bahati nzuri, muda huo Mama Mwamvita alikuwa ashatoka chumbani kwake. Akamuuliza, kuna nini Asha? Mara moja Mama Mwamvita na Sauda wakamzunguka Asha. Bwana Asha alionekana kulia huku akichelewa kusema ni jambo gani lililokuwa linamliza kwa wakati ule. Sasa ukilia bila kusema tutakusaidia vipi? Hebu sema kuna nini? Unajua unavyoendelea kulia hivyo na sisi unatuumiza huku unatuchosha. Hebu sema ni jambo gani ambalo limetokea? Akauliza Mama Mwamvita akiwa ameshikilia mwiko mkononi akionekana alikuwa anapika chakula.
Matata, Matata jamani, Matata, akasema Asha huku akizidi kulia, akiishiwa nguvu na kujitupa chini. Matata? Matata amefanya nini? Akauliza Mama Mwamvita, na Sauda alikuwa ametumbua jicho tu. Jina Matata halikuwa geni masikioni pake. Akaunganisha matukio. Kutoonekana kwa Ekambi ambaye alikuwa akimfanyia kazi za usiku Matata. I say, alistuka sana. Matata amefanyaje? Akauliza Sauda. Mama Mwamvita, Matata amekutwa akiwa amekufa ofisini kwake. Shingo yake imetobolewa, alisema Asha akiwa analia. Mungu wangu, yule tajiri kafa? Ndiyo, yani hapa nimechanganyikiwa sana Mama Mwamvita. Ni juzi tu tumelala wote, amejaa usoni jamani. Asha alisema akiwa analia sana. Sauda akastuka mno, akajikuta akilegea. Akarudi nyuma nyuma akaketi mlangoni pake huku akiwaacha Asha na Mama Mwamvita wakiendelea kuzungumza mambo ambayo hakuyasikia kwa jinsi alivyokuwa amezama mawazoni. Na alizama mawazoni kwa kile kilichokuwa kinaendelea pale. Ndio hivyo, taarifa ya kifo cha bilionea Matata ilianza kutapakaa Mtwara, na vyombo vya habari vikawa vinatoa taarifa ya kifo hicho kilichoshtua watu wengi sana. Tetesi za chini chini kuwa huenda akawa amenyonywa damu na majini zikaanza kusambaa. Hakuna aliyekuwa na uhakika. Si unajua tena linapotokea jambo, hasa jambo la kutisha, namna mambo yanavyokuwa, nahisi unajua. Kila mtu alikuwa anasema la kwake. Basi bana, taarifa ikazidi kusambaa kila kona ya Tanzania. Bilionea kutoka Mtwara akiwa ameuawa ofisini kwake. Ilizusha vingi visivyo na majibu. Jumba ambalo alikuwa akimiliki kando ya ufukwe lilikuwa ni jumba, yani ni jumba lake la siri sana ambalo wengi walikuwa hawalijui. Ndio maana lilikuwa halikaliwi na mtu yeyote yule isipokuwa majini tu. Na uchawi wake ulikuwa ukimpa utajiri. Ndiyo, ule uchawi ambao ulikuwa ukimpa utajiri pamoja na majini ndivyo vitu pekee ambavyo vilikuwa vikikaa katika jumba lake lile. Wengi bana wakasubiria kusikia taarifa ya polisi na uchunguzi wa kitibabu. Yaani taarifa kutoka kwa daktari. Asha akazisikia taarifa hizo kupitia redio ya Mashujaa FM ambayo ilirusha taarifa hiyo kwa mapana zaidi. Taarifa hiyo ikatajwa kuwa ni taarifa tata. Yaani ni taarifa tata kuwahi kutokea kwa zaidi ya miaka 10 baada ya ile ya samaki nguva aliyekuwa akiishi kama binadamu anapokuwa nje ya maji na samaki pindi anaporejea baharini. Sauda akazima redio, akaingia chumbani kwake na kujifungia. Jioni ilikuwa tayari imeshaingia na hakukuwa na taarifa yoyote iliyomhusu mtoto wake Sadifa wala mume wake kwa maana ya Mr. Ekambi. Taarifa hiyo pia ikaanza kusambaa hapo mtaani kuwa baba na mwana hawaonekani, haijulikani wapo wapi. Kukawa na taarifa mbili zenye utata zaidi. Uzuri ni kwamba hakuna aliyekuwa anajua kuwa Ekambi alikuwa akifanya kazi kwa bilionea Matata. Na nafikiri kama angekuwa wanajua, jamani, nafikiri taarifa na mambo ya Uswahilini yangetoka mengi sana.
Laiti kama ingelijulikana kwa kweli, basi angehusishwa kwenye mjadala wa kifo cha bilionea Matata, maana alikuwa ametoweka. Alipokuwa ndani akakumbuka kuhusu ile zawadi. Akawa na hamu zaidi ya kujua ilikuwa ni zawadi ya kitu gani. Yaani zawadi hiyo aliyoletewa mume wake na mwanamke asiyemfahamu. Akawasha taa ili kukabiliana na giza ambalo lilikuwa limeanza kutawala taratibu, na huku ufalme wa jua ukimaliza muda wake. Alikuwa na hofu kubwa sana, akiwa amechukua kisu ili akate gundi iliyokuwa imetumika kuifunga zawadi hiyo iliyo ndani ya box dogo. Akafanikiwa kuchana na akafungua taratibu kabisa, maana hofu haikuweza kukaa mbali naye, japokuwa alijitahidi kwamba nia yake izidi hofu yake. Harufu ya woga ilikuwa inaziba pua yake. Akazidi kustuka baada ya kukuta karatasi iliyoandikwa, mwanao anaishi ujinini. Ndiyo, mwanao anaishi ujinini. Jiandae kwa safari. Akashtuka mno akiwa ameushikilia ujumbe huo. Akatamani kutoka aende kwa mwenyekiti kumwonyesha ujumbe huo, lakini akawa anaogopa sababu giza lilishaanza kufunika anga. Akaogopa sana kukutana na mauzauza. Akarudisha ule ujumbe ndani ya boksi na kisha akaliweka boksi hilo juu ya meza. Mambo hayo yote yalivuruga akili yake. Hamu ya kuwa kwamba ale ilikimbia kabisa. Njaa haikumtafuna kabisa kabisa, sababu alikuwa katika msongo mzito wa mawazo, kitu ambacho hata kama angepewa chakula gani asingefanikiwa kukila kwa furaha. Akajinamia na kuanza kulia, hasa alipokumbuka ule ujumbe ya kuwa mtoto wake anaishi ujinini. Alilia mno, japo kimya kimya, lakini alilia kweli kweli. Akajua kabisa mwanaye ameshakufa, na sababu hasa ni mauzauza ambayo hata mume wake alikuwa akiyalalamikia kwa muda mrefu sana. Akajilaumu sana kwa nini hakumwamini mume wake tokea siku ya kwanza ambayo alianza kulalamika kuwa kuna mauzauza yaliyokuwa yakimfuata. Sauda akajionea mkosoaji sana. Mkosaji. Alijiona ni mkosaji kweli kweli. Akapanda kitandani, akavuta shuka ili ajiegeshe. Naam, pale pale Bundu alianza kulia. Usiku ulikuwa ndio uwanja mkubwa wa mambo ya kutisha kutokea Mbalamwezi. Ilikuwa mbweha walisikika wakilia kila kona, kuashiria kuwa usiku huo haukuwa wa kawaida kabisa. Bundi walinogesha usiku huo kwa sauti zao za kukera. Ndani ya jumba la siri la bilionea Matata, giza lilikuwa jingi sana. Sauti za nyoka wawili wakubwa zilianza kusikika huku wakitambaa huku na kule. Maskini nyoka hao walikuwa ni Ekambi na Sam baada ya kuingia kwenye kile chumba chenye pazia jekundu. Ndiyo, walibadilika na kuwa chatu wakubwa ambao walikuwa wakijiburuza buruza tu kule ndani, huku macho yao yakiwa yanawaka kweli kweli. Kila walipofikia mlango ulijifungua, kisha wao walipita hadi wakafika eneo la bustani.
Nyoka hao weusi wakapanda ukuta na kutokea nje kabisa ya jengo hilo, kisha wakazama msituni. Ni katika mikoko ambayo ilikuwa kando ya jumba hilo. Sauda akajikuta akistuka kutoka usingizini. Ndoto aliyokuwa akiota ilimtisha sana. Aliota juu ya maisha ya mtoto wake huko ujinini. Aliota mtoto wake alikuwa akipakwa damu kwenye ulimi ili kutawazwa kuwa mmoja ya wanafamilia huko. Mapigo ya moyo ya Sauda yalimdunda. Akamtaka Mungu amlinde usiku huo, pia amlinde na mtoto wake wa kiume aliyeitwa Sadifa. Akachungulia mezani, akakiona kile kiboksi, yani kikiwa vile vile alivyokiacha. Akaanza kuhisi kubanwa na mkojo ghafla. Akaangalia simu yake ili kujua ni saa ngapi. Akaona ni mishale ya saa 6 usiku. Akajishusha kutoka kitandani, akavaa ndala na kisha akatoka hapo. Lakini baada ya kutoka tu, akaanza kuhisi ghafla hali ya kusisimka mwili wake, mithili ya mtu aliyepandwa na sisimizi mwilini. Akataka kusita kidogo, lakini akatamani kurudi ndani, lakini pia mkojo ulimpa sababu ya kusonga mbele kuelekea chooni. Bahati mbaya bwana, alisahau akaacha mlango ukiwa wazi kabisa. Akapiga hatua za haraka haraka hadi chooni. Akajisaidia haja ndogo chapchapu na kisha akakimbilia chumbani kwake na kufunga mlango. Akauegemea mlango huku akiwa anatokwa na machozi. Alionekana kukosa amani kwa jinsi maisha yake yalivyokuwa yamebadilika ghafla. Akapanda kitandani kisha akajifunika shuka vizuri kabisa. Lakini kabla hata hajafikiria kupata usingizi, akaanza kusikia purukushani uvunguni ambako aliweka beseni. Mwanzo alihisi labda ni panya, lakini kadiri muda ulivyoendelea, purukushani ilikuwa ni kubwa zaidi na kuanza kumpa maswali mengi. Aliamini hakuna kinachoweza kuingia, hivyo akajitoa pale kitandani, akawasha taa. Akachukua na simu akawasha tochi, kisha akainama ili kuangalia ni kitu gani kilichokuwa kinamsumbua kule chini ya uvungu. Oh, hatari kubwa sana. Akaliona joka kubwa jeusi lenye macho mekundu likiwa linamtazama. Namna gani tena? Simu ikamdondoka Sauda. Akajikuta akilala chini huku mapigo ya moyo yakiwa yanashuka. Macho yake yakawa yanalitazama joka hilo ambalo lilikuwa limetulia likimtazama Sauda. Baadaye joka likatoka uvunguni, likajikusanya na kuanza kumtazama Sauda bila kumdhuru. Maskini alikuwa ni Ekambi. Alimtazama mke wake. Hakuwa na uwezo wa kuzungumza. Alitamani kumwambia mke wake kuwa yeye ni Ekambi, lakini hakuweza kabisa kabisa. Na hakuweza sababu alishakuwa nyoka tayari, hivyo asingeweza kuongea kama binadamu. Akatuliza kichwa chake kwa muda mrefu. Ilikuwa ni muda kabla ya kuweka mdomo kwenye shavu la Sauda ambaye alikuwa akitazama lakini hakuwa na nguvu, huku machozi mengi sana yakiwa yanamwagika tu. Sauda alipoteza fahamu pale pale.
Hakujua kilichokuwa kimeendelea usiku huo. Joka likaanza kukaa, likakaa pale pale likiwa linamsubiria Sauda amke. Hadi asubuhi kuna pambazuka, Sauda alikuwa bado yupo amezirai. Joka likajivuta hadi kwenye pembe ya ukuta likiwa limejiviringa. Shingoni pake palikuwa na cheni ambayo Ekambi alikuwa akivaa. Ilikuwa na cheni yenye picha ya Sadifa. Sauda alipoamka, akili ikakumbuka tukio lililopita la usiku. Akaangaza na alipochungulia konani akaliona tena joka. Akajikuta anaanza kupiga kelele za kuomba msaada. Lakini ghafla watu wakajaa. Wakati huo lile joka likiwa linahangaika. Haraka akapita mtu fulani hivi kwa nje. Sauda alipomtazama akamfananisha na mume wake, lakini ghafla akaifuta lile jambo kichwani. Haraka akapata ujasiri, akafungua mlango na kukimbilia nje ambako alikuta tayari majirani wamejaa wakitaka kujua ya kwamba kuna nini pale na kama ni jambo la kawaida ama jambo lolote lile waweze kumsaidia. Kuna joka kubwa chumbani kwangu jamani, naomba msaada, akasema Sauda akiwa ameanguka chini, chozi likimtoka. Watu waliposikia joka kubwa wakaanza kukimbizana. Wakabakia watu wawili tu ambao walionyesha kuwa jasiri na kutaka kuliona hilo joka. Wakaanza kuchungulia dirishani, ile sauti ya nyoka kuhema, yani jinsi anavyohema hema, ikaanza kusikika. Wawili hao wakajua kuwa ni kweli kulikuwa na joka kubwa sana mle ndani. Jamani, fungeni, fungeni, fungeni milango yenu. Tunataka kuwasha moto utoe moshi. Hawezi kukaa mahali penye moshi, alisema mmoja wao. Na haraka wakakusanya nyasi, wakawasha moto, wakazitupia nyasi chumbani mwa Sauda. Dakika kadhaa moshi ukaanza kufuka ndani ya chumba hicho. Basi bana, wale wanaume wawili wakawa wamekaa imara ili kulishambulia joka hilo wakiwa na silaha. Wakaongezeka na wanaume wengine watatu, jumla wakawa watano. Wote bwana wakiwa na silaha nzito sana ambazo waliziamini. Moshi ule ulifuka kwa zaidi ya dakika 5. Chumba kizima kikajaa moshi, na mmoja akasema, humo hamna mtu humo. Moshi huo hakuna kiumbe anayeweza kuendelea kuwepo, sababu atakosa hewa. Kwa hiyo hamna kitu humo ndani. Kauli yake ikaungwa mkono na baadhi yao, sababu jinsi moshi ulivyokuwa unafuka isingekuwa rahisi kuwepo kwa kiumbe chochote kule ndani. Lakini ghafla kikaonekana kitu kikitoka. Wakajiandaa kushambulia, lakini ghafla wakaja kugundua si nyoka bali ni binadamu. Walipomwangalia vizuri, wakaja kugundua kuwa ni Ekambi. Naam, Ekambi, mume wa Sauda. Haraka kadhaa wakaingia. Waliingia na kuzima ule moto mdogo ulioandaliwa kwa lengo la kutoa moshi. Ekambi alikuwa anakohoa, lakini alificha eneo la mkono, hakutaka paonekane. Alikuwa amevalia suruali nyeusi akiwa tumbo wazi. Jamani, ni Ekambi! Ikasikika sauti iliyomtoa ndani Sauda ambaye alikuwa amejificha kwa jirani mmoja. Akatoka kuangalia kama alichokisikia kilikuwa ni sahihi. Akamwona Ekambi akiwa amekaa ameegemea mgongo.
Namna gani? Jamani. Alikuwa ameegemea mgongo akiwa anakohoa sana. Sauda akajikuta akiingiwa na woga. Hakutaka kabisa kuamini kuwa alikuwa ni Ekambi, maana alimwacha chumbani. Aliyekuwa kule hakuwa Ekambi, alikuwa ni nyoka na si mume wake. Sauda alipatwa na uoga sana. Muweni, si mume wangu. Muweni, huyo sio mume wangu, akasema Sauda akiwa amekaa mbali kabisa. Watu wakaanza kumshangaa na kufikiria huenda amerukwa na akili, maana aliyekuwa anaonekana hapo alikuwa ni Ekambi na sio nyoka. Muweni, mimi nimesema, huo sio mume wangu, huyo sio mume wangu, muweni, mimi najua nilichokiacha alikuwa ni nyoka, muweni. Ilikuwa ni sauti ya Sauda ambayo ilikuwa ikisisitiza sana. Mpendwa mfuatiliaji, hiyo ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu. Bonyeza neno subscribe ambalo liko chini ya video hii ili uweze kupata mwendelezo wa simulizi hii pindi tunapoziweka hewani. Msimuliaji wako ni mimi BHB wa Makala Simulizi. Endelea kubaki na mimi hadi hapo ambapo tutakuwekea kila siku mwendelezo wa simulizi hii. Basi bye bye na karibu katika sehemu nyingine.